Karibu tena katika somo la siku ya leo. Karibu tuendelee kujifunza kinanda. Sasa leo tutajifunza somo linasema chord inversion. Chord inversion ni namna tofauti tofauti za kushika kodi ile ile wakati wa upigaji. Sasa tunapozungumza chord inversion, tunazingatia namna gani utashika kodi hiyo hiyo mkono wa kushoto na namna gani utashika kodi hiyo hiyo kwa mkono wa kulia. Kuna aina tofauti tofauti za chord inversion, lakini kwa leo tutajifunza chord inversion 135. Naposema chord inversion 135 namaanisha nini? Kwa mfano, kwenye kodi namba moja, kodi namba moja tulisema inashikwa na namba 1 3 5. Kwa hiyo unavyokuwa unapiga kinanda, hii ni aina ya kwanza kabisa ya inversion ambayo ni 1 3 5. Ndio maana tunaita chord inversion 135. Kwa hiyo kulia utashika ni 1 3 5 na kushoto pia utashika ni 1 3 5. Kwa hii inaitwa inversion 135, 135. Kwa hiyo kushoto nimeshika ni 1 3 5 na kulia nimeshika ni 1 3 5. Kwa hiyo kwa kodi namba moja, mtu anayepiga kwa kutumia chord inversion ya 1 3 5, kwa kodi namba moja utashika hivi 1 3 5 kwa 1 3 5 kulia na kushoto. Kodi namba mbili kwa chord inversion ya 1 3 5 utashika ni 2 4 6 na huku kushoto pia utashika ni 2 4 6. Kodi namba tatu itashikwa ni 3 5 7 na huku kushoto pia ni 3 5 7. Itashikwa 3 5 7. Kodi namba nne itashikwa ni 4 6 1, 4 6 1 na kushoto pia ni 4 6 1. Kodi namba tano itashikwa ni 5 7 2, 5 7 2 na huku kushoto pia utashika 5 7 2. Kodi namba sita utashika ni 6 1 3 na kushoto pia utashika 6 1 3. Kodi namba saba utashika ni 7 2 4, 7 2 4 na kulia na kushoto pia utashika ni 7 2 4. Baadaye tunarudi kodi namba moja ambayo ni 1 3 5 na huku 1 3 5 kama tulivyoanza. Kwa hiyo kwa chord inversion hii ya 1 3 5, maana yake do re mi fa namba zake utapiga ni hivi: 1 2 3 4 5 6 7 1. Kwa hiyo itakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7 1, alafu 1 7 6 5 4 3